Ambayo watu wengi ni chakula ambacho watu wengi wanakihitaji, na madhara yake ni makubwa kwa kuahirisha ama kusogeza mbele mchezo au mchezo kutochezwa kwa siku ya leo. Madhara ni makubwa sana, kwa sababu unatazama watu wametokea mbali, wengine wametoka Mbeya, wengine wametokea Songea, watu wamepanda ndege mpaka kuja Dar es Salaam. Ukiachana tu na hao watu ambao wamepanda ndege, tazama pia hata makampuni, media zimepeleka watu, wamelipa gharama kwa watumishi wao. Ukiachana na hivyo pia makampuni yamewekeza watu wa makampuni mbalimbali, unafahamu kuna michezo mingi watu wanawekeza kwa ajili ya hivi vitu. Lakini pia nafikiri DABI ya Kariakoo ni DABI moja kati ya DABI 10 bora barani Afrika ambazo zinatazamwa zaidi, na nafikiri pia ni moja kati ya DABI ambayo yenye attendance kubwa zaidi barani Afrika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni sehemu ambapo unaweza kutengeneza taswira ya kimataifa, lakini pia taswira ya ndani ya nchi. Tunaposema uwekezaji, Priska, mpira wa miguu pia ni sehemu ya uwekezaji. Kuna makampuni ambayo yamewekeza. Kwa hiyo madhara yake yamekuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu tunapotaka kuhakikisha kwamba mpira unaenda mbele, kunapokuwa na obstacles kama hizi, changamoto zinakuja kuwa kubwa. Na nafikiri kuna vitu viwili vitatu ambavyo lazima pia ambavyo vinatengeneza mtafaruku kama huu. Mtu ataangalia utaratibu wa kuahirisha mchezo umefuatwa. Unaweza ukatazama pia kanuni, labda wizara imetoa maelekezo, lakini pia kanuni zinatoa maelekezo nani asikilizwe. Umeona, kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta confrontation. Nikupe mfano mwepesi sana, Priska, kumaanisha kwamba huu mpira wa miguu ni sehemu kubwa ya uwekezaji. Ilipotokea shida kati ya United na Liverpool, mashabiki walikuwa wanafanya fujo Old Trafford pale Salford, Manchester. Ilitoka taarifa kutokea bodi ya ligi Premier League ya Uingereza, wakasema baada ya majadiliano ya kina kati ya bodi ya ligi, chama cha soka, Manchester United, Liverpool na local authorities, tumeamua mchezo umefutwa kwa siku ya leo, yani unasogezwa mbele. Nimetaja bodi ya ligi, nimetaja shirikisho, nimetaja Manchester na Liverpool. Maana yake unapotokea tatizo kama hili ni collective decision, yani Yanga, Simba, shirikisho, wizara. Isitokee kwamba dictation tu imetokea kwamba huu mchezo uchezwe saa 1. Watu watahitaji kujua sababu kwa nini mchezo uchezwe saa 1. Je, tulikaa kukubaliana kama wadau wa mchezo husika? Young Africans yeye huenda kupata hiyo taarifa kwa usahihi, anasema okay, mchezo unaenda saa 1 kwa sababu zipi? Sawa sawa, hiyo ni match delay kwamba tunachelewesha mchezo, lakini sababu lazima zitoke. Nimekupa mfano wa Uingereza, walikaa kama vilabu vyote na wahusika na kufikia maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo ilitakiwa maamuzi ya pamoja. Sasa madhara yake ndo kama haya ambayo yametokea, madhara ya kiuchumi, lakini pia tunaweza tukachukulia kama kitu cha kawaida sana, lakini inaweza ikasababisha matatizo kwa miaka miwili mitatu mbele, watu kwenda uwanjani, watu kuupenda tena huu mpira wa miguu ambao tunafanya kazi kubwa zaidi ya kuitengeneza ile brand. Mimi labda tu nikupe mfano labda wa mwisho. Afrika Kusini, mechi kati ya Pirates na Kaizer Chiefs inaitwa Brand Soweto Derby. Ni brand ambayo watu wameinunua, wizara ya utalii, yani wameichukua kama brand, wanalipia visa zinalipwa, watu wanatokea nchi mbalimbali kuja kuitazama. Baada ya hapo wanaenda kutalii Afrika ya Kusini, yani wanazunguka kwenye vivutio vya kiutalii, Brand Soweto Derby. Sasa wenzetu wanapiga hatua kwenye mechi kama hizi ambazo zinatengeneza nafasi kimataifa, sisi huku tunaahirisha mchezo, tunasogeza mbele mchezo. Wana point kubwa Yanga, labda pia hata wizara wana point, lakini taarifa ilibidi kuwepo, kwa sababu pia hata michezo kama hii, Priska, watu wanaweza kusema mbona ilikuwa saa 11 imepelekwa saa 1, kwa nini wasingecheza? Lakini pia kwa mpira wa kisasa kuna vitu vya food and nutrition. Mchezaji ana chakula ambacho anapaswa kula masaa kadhaa kabla ya mchezo. What if kwamba walikula hivyo vyakula kabla ya mchezo? Lakini pia muda wa mchezo una determine wachezaji wale chakula gani. Game inapigwa saa 11, mtu anajua wachezaji wangu wanatakiwa wale chakula hiki, saa 1 wanatakiwa wawe katika hali hii. Kwa hiyo hata kiufundi pia ilikuwa na athari kubwa, na matokeo yake ndo kama haya ambayo tunayazungumza. Mimi naona kabisa kumekuwa na mkwamo mkubwa, na changamoto ni kwamba inapotokea mistari, yani kila mtu ana mstari wake na namna ambavyo anatakiwa twende, maana yake ni chain.
Yani Priska nikusikilize, Coutinho nimsikilize, mimi unisikilize. Yani a tiny drop of water from the mighty ocean, tone moja la maji ndio linalotengeneza bahari.
Coutinho, kwa mujibu wa kanuni ukizisoma hapo na kuzitazama, Yanga wamefuata kanuni na taarifa zinazoitwa taarifa za kiusalama inapotokea swala hili, hizi tunafahamu moja kwa moja zinaihusu serikali. Na kwenye mazingira kama haya, ni nani anayepaswa kutoa taarifa hizo? Coutinho, ni TFF, ni wizara yenyewe ambayo inaiwakilisha serikali, ama ni club, ama ni bodi ya ligi? Kwamba ni vitu ambavyo sio vigeni. Huwa serikali ina uwezo wa kuahirisha mchezo pale tu ambapo inajiridhisha kuna mazingira ambayo si salama kwa mchezo kufanyika.
Unajua Priska, shida ni bado tunajadili mambo mengi sana kwenye dhana, sio? Tunajadili mambo mengi kwenye dhana na ndio bahati mbaya, kwa sababu wengi hatujui nini kilikuwa nyuma ya kuahirishwa kwa mchezo, zaidi tu ya taarifa ya TFF ambayo ilikuwa imesema ni maelekezo, sio? Kwa hiyo inakuwa vigumu kuweza kusema ni kipi gani hasa, kitu gani kilichopelekea mchezo kuahirishwa, umeona? Lakini mimi napingana na watu wengi sana kwa sababu moja, kwamba watu wengi wanailaumu TFF kwa sababu maybe ni baba wa soka Tanzania ama msimamizi mkuu wa soka Tanzania, sio? Lakini taarifa yake ukiisoma inaonyesha ni kwamba alikuwa hana namna, umeona? Yaani nikapokea maelekezo fanya hivi, yeye akaamua kufanya, si kama unanielewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inanirudisha tu kwenye swala ambalo nimewaambia watu wengi hata ambao nimekutana nao kabla kuja studio, kwamba ni ngumu sana kuizungumzia kwa kuelekeza moja kwa moja lawama kwa TFF bila kujua wale waliomzuia ni nini hasa kiwafanya wamzuie, sio? Kwa sababu nikisema TFF kakosea, ikitoka taarifa baadaye ikasema kwamba mchezo uliahirishwa kwa sababu za kiusalama, sio? Na ambazo no.
Ambazo pia zilipaswa kutajwa ama
Ambazo pia akakwambia tusingeweza kutaja kwa ajili ya kushusha taharuki na mambo mengine. Kwa hiyo mwenye majibu sahihi mpaka sasa hivi yaliyo mkononi mwake ni yule ambaye alitoa maagizo. Lakini pia iwapo kama alitoa maagizo na akawa amewasilisha kwa TFF, TFF wakatoa press release ambayo haikukamilika, basi kosa linakuwa la nani? La TFF, kwa sababu reaction nzima ama retaliation ama hii sintofahamu na watu kuibuka na kudai haki zao na vitu kama hivyo imetokana na taarifa ambayo ilitoka kwenye kama press release ya TFF. Kwa hiyo ndo maana nasema nashindwa kusema moja kwa moja kwamba ni mtetee nani nani nisimtetee, kwa sababu mwanzo na mwisho taarifa haiko wazi. Lakini tu kinachoweza kuonekana ni kwamba TFF wao wana react kwa kusema kwamba wao wameagizwa, sio? Na pia tusisahau pia mtu yote na ndio maana leo natamani watetee sana TFF kwa sababu pamoja na uendeshaji wa aina yoyote ule bado TFF anaripoti kwa wizara, iwe pamoja na baraza la michezo, lakini wizara ndio bosi wake mkuu.
Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo taarifa inayotoka kwa bosi wake mkuu, yeye anachoweza kufanya zaidi, si ndio, ni kuomba urasmi wa kitu, kwa maana ya kwamba akiambiwa sitisha, hata akiuliza kwamba kwa sababu zipi, ni lazima asubiri majibu kabla yeye kufanyaje kuendelea. Ama hata akiomba kuendelea, ni lazima asubiri majibu ya ruksa ya kwamba unaweza kufanyaje kuendelea, kwa sababu yule ni bosi wake, si kama unanielewa.